Nataka niwaambie kwamba kwenye maisha yoyote hapa duniani kuna njia na namna ambazo lazima uzijue, uzifuatilie na uanze kuzifanyia kazi ndio uweze kujua wewe ni mtu wa aina gani, utafanya nini na utakuwa mtu gani hapa duniani. Ukifuatilia watu wengi waliofanikiwa, ukifuatilia vizuri, ni watu ambao walikuwa na kitu cha kuwafanya ambacho kimewatambulisha. Piga picha ya watu mitaani kwenu, piga picha ya watu wengi hapa duniani. Ukisikiliza maneno au jina la mtu fulani, unasikia kitu gani kinamtambulisha. Inawezekana kwenye maisha yako unahitaji kufanikiwa, unahitaji kufika mbali, unahitaji kuwa mtu mkuu, unahitaji kubadili historia ya maisha yako, lakini hujui uanzie wapi, ufanye nini ili ubadilishe maisha yako. Unachotakiwa ni kuanza kugundua kwamba wewe ni kitu gani ukikifanya kinakupa amani, lakini pia kinakupa mwendelezo wa kufanya. Watu wengi kwa nini hawatimizi ndoto zao? Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa nini watu wengi hawapati matokeo makubwa hapa duniani? Kwa sababu wanafanya vitu wasivyohitaji. Wanafanya vitu tu kwa sababu ya hali ngumu muda mwingine ya kimaisha, lakini si kwa lengo la kuboresha na kukua zaidi. Lakini nataka nikwambie, ili ufanye kitu kikue, kikutambulishe, lazima ufanye kitu ambacho unakifanya muda mwingine hata kwa muda mrefu bila kuchoka, na unakuwa na hamasa ya kuzidi kukifanya. Watu wengi hapa duniani mpaka leo ukimuuliza, hivi wewe unataka kuwa nani? Watu wengi hawajui. Watu wengi ukiuliza, hivi wewe unaweza utambulishwe kwa kitu gani? Watu wengi hawajui. Lakini leo nataka anza kufuatilia kujua ni kitu gani ambacho ukikifanya kwanza kinaweza kutambulisha, lakini kitu gani ukikifanya kinaweza kikujuze, na ukifanya kwa mwendelezo na ujue hichi kitu lazima nikifanye na kizidi kukua, na ili niweze kubadili historia ya maisha yangu. Nataka leo anza kujua wewe ni nani. Nataka leo anza kujua wewe una kusudi gani la kuumba kwako hapa duniani. Lazima kuna watu ukiwasikiliza kwenye maisha utajua yes, huyu ni mtu gani. Labda mfano, umsikilize Magufuli utajua huyu ni mtu gani, mwanasiasa. Ukisikiliza labda Jack Ma utajua huyu ni mtu wa teknolojia. Sasa wewe unatambulishwa kama nani? Ukimsikiliza Diamond Platnumz, ukimsikiliza Mwamposa, ukimsikiliza TD Jakes, unajua kabisa hawa ni watu wanajikita kwenye mambo fulani. Na wewe leo nataka, haijalishi una umri gani, investment yako ya muda, pesa na nguvu ianze kugawanyika kulingana na kile kitu chako cha msingi, ili uzidi kukua na kufika mbali hapa duniani. Be a shining star. Thank you for watching.